Hujahitimu kusoma, rejea tena chuoni, bado ungaliko nyuma, kiwango chako ni duni. Bado ungaliko nyuma, kiwango chako ni duni.
Msanii nguli wa muziki wa taarabu asilia na dumbak visiwani Zanzibar, Makame Faki almaarufu Sauti ya Zege, amefariki dunia katika hospitali ya Tasakta Global mjini Unguja kutokana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Tumefika hospitalini hapo na kuzungumza na uongozi wa hospitali hiyo kuhusiana na maradhi na umauti wa marehemu.
Mzee wetu Makame Faki Makame aliripoti kwa mara ya kwanza TASAKTA mnamo tarehe 15 akiwa analalamika shida ya macho na maumivu ya tumbo. Akaonwa na daktari wa macho na baadaye akaonwa na daktari wa kawaida ambaye daktari alipendekeza afanyiwe vipimo zaidi. Kwa maelezo yake ni kwamba ile tatizo la tumbo alilolielezea alisema lina zaidi ya wiki 2. Kwa akasema akipatiwa dawa atapata ahueni, na hisi ndivyo ambavyo imekuwa, huenda ikawa ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu. Baada ya hapo tarehe 16 alirudi jioni, maumivu yale yale ya tumbo ambayo alikuwa analalamika nayo yakiwa yamezidi, ambacho kilionyesha kwa daktari kuwa inaweza ikawa ni hali ya dharura inayohitaji matibabu zaidi. Alimwomba daktari wa magonjwa ya ndani, maana tayari kulikuwa na viashiria vya figo kutokufanya kazi vizuri, lakini vile vile akaomba daktari wa upasuaji pia amuone, maana tumbo lilikuwa limeshakuwa ni gumu kiasi ambacho lilikuwa linampa mpaka shida ya kupumua. Walivyomwangalia kwa haraka haraka wakagundua kuwa ni hali ya dharura. Kwa akalazwa. Baada ya kulazwa, vipimo sasa ili tu kufikia diagnosis halisi, yani ni nini kinachomsumbua hasa, vikaanza kufanyika. Na usiku ule mpaka asubuhi vipimo vyote vilikuwa vishafanyika, lakini ilionekana kuwa kuna aina ya madini ambayo yalikuwa yameshuka sana, na madini haya kwa kiwango kikubwa huwa yanahusika kuratibu utendaji kazi wa moyo. Madini aina ya potassium ilikuwa imeshuka sana. Kwa hiyo ikaanza shughuli sasa ya kurejesha yale madini ya potassium na kupatiwa maji, maana pia alikuwa amekaukiwa kwa sana. Na asubuhi ile ile akahamishiwa ICU kwa ajili ya huduma ya haraka, ikiwemo na kumwandaa kuingia chumba cha upasuaji kwenda kupasua hilo tumbo na kuangalia nini hasa kimejiri. Lakini kwa vipimo ambavyo vilikuwa vimefanyika, X-ray pamoja na CT scan, ilidhihirisha kuwa kinachoendelea ni kama utumbo umetoboka, au sehemu ya tumbo la chakula pia imetoboka, na kusababisha hiyo hali ambayo ilikuwa ikiendelea. Wakati tuko kwenye harakati za kurudishia yale madini na kupatiwa maandalizi sasa ili aweze kwenda chumba cha upasuaji, alipata shambulio la moyo la ghafla lililopelekea moyo kusimama, na timu mara moja iliitishwa na kuhangaika naye kama muda wa dakika 40, na tulifanikiwa kurudisha utendaji kazi wa moyo na kurejesha madini yote na kuweka hali sawia. Alikuwa na kitu kinachoitwa kitaalamu acidosis iliyokuwa kali sana, kwa hiyo akapatiwa dawa ambazo ziliweza kurudisha hiyo hali ya acidosis na kumweka kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo baada kama ya nusu saa kuamsha moyo, akawa amekaa vizuri, amewekewa mpira kwa ajili ya kuhemeshewa, na tukaamua kuingia chumba cha upasuaji. Wakati huo sasa, baada ya ule moyo kusimama na kurudishwa, alikuwa kwenye dawa ambazo zinaendelea kusapoti utendaji kazi wa moyo, lakini vile vile kuhakikisha pressure zake zinakaa vizuri, tunaita inotropes.
Kwa akiwa kwenye inotropes tukarudisha ICU pia kuendeleza na huduma ya mashine kwenye eneo la kuhemesha, huku akipata dawa za kuua sasa yale maambukizi ambayo alikuwa ashayapata yameingia mpaka kwenye damu, na ilikuwa inapelekea awe kwenye shock muda wote licha ya maji, plasma expanders na damu anazopatiwa bado aliashiria kuwa kwenye shock. Kwa hiyo usiku mzima tumekaa tunahangaika naye akiwa kwenye mashine na usaidizi wa dawa. Mnamo saa 2 kama na nusu asubuhi ya leo tarehe 18 akapata shambulio la moyo lingine ambao moyo ulisimama tena. Kwa hii tulijitahidi kwa kadri ambavyo tulivyoweza kujaribu kurudisha tena, lakini hatukufanikiwa. Na hivyo umauti ukamfika mzee wetu Makame Faki Makame.
Marehemu Makame Faki aliwahi kufanya kazi za muziki na wasanii wengi wa muziki wa taarab Afrika Mashariki, akiwemo hayati Bi Kidude Binti Baraka, na atakumbukwa sana kwa nyimbo zake na mchango wake katika jamii visiwani Zanzibar.
Niwekee mpaka nitapoondoka, eh? Usahau. Nikumbushe lakini usijeniachia nikaja toka. Pana nani mzoefu wa mwanzo hapo hai? Asha. Sanaa kuwasaidia vijana ndio tumefungua chuo makusudi ili wafahamu. Lakini sasa mtu unapomsomesha baada ya kusoma kila mtu anaona lipi nifanye kwa kutegemea nini maisha yake. Lakini imewekwa chuo makusudi sanaa hapa ibakie.
Mwili wa marehemu Makame Faki unatarajiwa kuzikwa Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2020 Gamba, kaskazini mwa kisiwa cha Unguja, ambapo KTV TZ Online tunatarajia kuhudhuria mazishi hayo na tutakujuza kitakachoendelea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.